القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من أياد ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق. فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة. والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى. فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار. وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت. وعمت الصحاب أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى. والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم زين ألسنتنا بالقرآن، وجمل وجوهنا بالقرآن، وقو أجسادنا بالقرآن، وثقل موازيننا بالقرآن، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia leo kuzifungua tena darasa zetu za Tafsirul Quran, darasa ambazo tumeanza nazo muda kama tulivyotangulia kuzungumza. Darasa hizi hatukuzianza leo. Naweza nikasema tukianza darasa hizi tumeanza mwaka wa 99, 1999, tukianza hizi darasa za Tafsirul Quran, msikiti ule wa zamani mdogo. Tulifasiri kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul An'am, ndio uelewe kile kipimo tulifasiri. Alhamdulillah, muda yani tulianza Suratul Fatiha tukaimaliza, tukaifasiri Suratul Baqara yote, Suratu Ali Imran yote, Suratul Nisa'i, Suratul Maida, tukaianza Suratul An'am, kisha tena na uvivu na shughuli zikawa nyingi mpaka tukaacha au tukaziacha darasa zile. Mwenyezi Mungu akatuafikia mwaka wa 2001 tukasema turudie tena darasa zetu hizi za tafsiri, lakini mara hii tukasema tusiendelee na yale tuliyokuwa tukiliendelea nayo wakati ule. Mara hii tukasema kwa nini hatushiki hizi sura ndogo ndogo? Taban kwenye Qur'ani hakuna sura ndogo. Kwenye Qur'ani sura zote ni kubwa, kwa sababu zote ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini tukaona kwa nini hatushiki hizi sura fupi fupi, tukatembea nazo polepole. Alhamdulillah, Ramadhani Mwenyezi Mungu alituafikia tukafasiri baadhi ya sura ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo biidhnihi tabaraka wa taala tuanza Suratul Mutaffifin, kwa sababu Ramadhani tulimaliza Suratul Inshiqaq. Kwa hivyo leo tuanza Suratul Mutaffifin, na tumuomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika kheri kama hizi na atujalie tusiondoke duniani ila tuwe tuko katika vikao vya kheri kama hivi. Suratul Mutaffifin, wanazuoni wametofautiana, je, ni makia au ni madania? Sababu ya kutofautiana ni maudhui ya Suratul Mutaffifin. Kuna baadhi ya ulamai wamesema Suratul Mutaffifin ni makia, iliteremka kabla ya Mtume kugura kwenda Madina. Kuna kauli imesema Suratul Mutaffifin ni madania, imeteremka baada ya Mtume kugura kwenda Madina. Kuna wanazuoni wengine wasema Suratul Mutaffifin nazala baina Makkah wal Madina, imeteremka kati ya Makka na Madina. Kuna waliosema Suratul Mutaffifin mwanzo wake ni madania, lakini baada ya hizo aya za mwanzo za madania zitakazofuatia zote ni makia. Madania wameikusudia ni hii aya ya kwanza mpaka ya sita, wailun lilmutaffifin, mpaka ufike yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Hizi wamesema ni madania. Kwa nini ni madania? Kwa Sababu hizi aya zazungumzia wafanyibiashara waliokuwa wakiwadhulumu watu wakati wakipima. Na Makka watu biashara yao ilikuwa ni kuuza dhahabu na fedha. Watu waliokuwa wakiuza biashara ya kupima pima ngano, mchele, maharagwe, hiki na hiki ni watu wa Madina. Sasa wamesema kuanzia aya ya kwanza ni Madania mpaka ufike aya ya 6. Kisha kuanzia kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin, kuanzia hapo ukienda mpaka uimalize sura, wamesema hii ni Makia kwa sababu yazungumzia mambo ya kiyama, mambo ya kuhesabiwa, na hii ndio kawaida ya sura za Makia namna zilivyo. Ama ukifika zile aya innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun, zile ndizo ambazo zaweka wazi kabisa ya kwamba Suratul Mutaffifina zile aya ni aya makia, kwa sababu zazungumzia mambo ya kimakamaka. Kwa ufupi, kauli ambayo ulama wengi wamemili nayo, wamekwenda nayo, ni kuwa Suratul Mutaffifin baadhi ya aya zilizomo ndani yake ni madania na baadhi ya aya zilizomo ndani yake ni makia. Suratul Mutaffifin ina aya 36, ni katika sura zile ambazo kwamba ni al-mufassal, na iko katika juzuu ya 30. Katika mpangilio wa kuteremka, Suratul Mutaffifin imeteremka baada ya Suratul Ankabut. Ama katika mpangilio wa kuandikwa kwenye hii misahafu yetu, Suratul Mutaffifin ni sura ya 83. Malengo ya Suratul Mutaffifin ni mengi, lakini miongoni mwa hayo malengo ni kama tulivyotangulia kuzungumza, ndani ya Suratul Mutaffifin kumezungumzwa masala ya wafanyabiashara ambao kwamba walikuwa wakipunguza kilo. Suratul Mutaffifin miongoni mwa malengo yake imezungumza malipo ya watu waovu, kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin, na imewazungumza malipo ya watu wema, kalla inna kitaba alabrari la fi illiyin. Imezungumza Suratul Mutaffifina miongoni mwa maudhui yake imezungumzia mambo yaliyoko peponi, starehe za peponi, yusqauna min rahiqin makhtum khitamuhu miskun, lile ni pombe, tutakuja kulizungumza insha Allah. Miongoni mwa malengo ya Suratul Mutaffifin ni kuwazungumza wale waliokuwa wakimfanyia istihzai Mtume Muhammad na kubainisha ya kuwa walimfanyia istihzai Mtume hapa duniani, lakini kesho akhera Mtume na masahaba watawafanyia istihzai wale makafiri, kwa sababu wao wale makafiri watakuwa motoni na Mtume na masahaba watakuwa peponi. Falyawma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun ala alaraiki yanzurun hal thuwiba alkuffaru ma kanu yaf'alun. Haya ndugu zangu, ala sabili alijmal ndiyo malengo ya Suratul Mutaffifin, na insha Allah biidhnihi tabaraka wa taala mengi tutakuja kuyaona tutakapoingia katika kuifasiri sura hii ambayo ni Suratul Mutaffifin. Na imeitwa Mutaffifin kwa sababu ndani kuna kilma cha al-Mutaffifin. Hizi sura ndani ya Qur'ani, kila sura jina lake ni kwa sababu ndani ghaliban kuna kilma ambacho cha husiana na sura kama ile. Tufasiri ala sabili al-ijmal Kisha turudi ala sabili tafsil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wailun, adhabu kali, lilmutaffifin, ni ya wenye kupunguza kilo. Katika tafsiri ya Kiswahili ameandika lilmutaffifin, ni ya wenye kupunja, na ni tafsiri mzuri. Kupunja ni kupunguza. Wailun, adhabu kali, lilmutaffifin, ni ya wenye kupunguza kilo, ni ya wenye kupunja. Alladhina, wale ambao, idhaktalu ala nnasi, zama wakijipimia, ala nnasi, juu ya watu, yastawfun, wanapima kwa ukamilifu. Alladhina, wale ambao, idhaktalu, zama wakijipimia, ala nnasi, kutoka kwa watu, yastawfun, wanapima kwa ukamilifu. Wa idha kaluhum, na zama wakiwapimia hao watu kwa kilo, au wazanuhum, au wakawapimia hao watu kwa mizani, yukhsirun, wanapunguza. Wa idha kaluhum, na zama wakiwapimia hao watu kwa kilo, au wazanuhum, au wakawapimia hao watu kwa mizani, yukhsirun, wanapunguza. Ala yadhunnu, kwani hawayakinishi, ulaika, hao, annahum, kuwa wao, mabuthun, ni wenye kufufuliwa, liyaumin adhim, kwa siku kubwa, yauma yaqumu nnasu, siku watakaposimama watu, lirabbil alamin, kwa Mola mlezi wa viumbe vyote. Hizi ni aya 6 ambazo Mwenyezi Mungu akituafikia Subhanahu wa Ta'ala itakuwa tukiziangalia katika usiku wetu wa leo. Sababu ya kuteremka hizi aya ni nini? Kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ni kauli ya Ibn Abbas, ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipogura Madina, ile kuingia Madina tu, Mtume aliwakuta watu wa Madina min akhbathi nnasi kailan, ni watu wabaya sana kwa kupima kwa kilo. Yani watu wakikupimia ile biashara ni wabaya sana, wadhulumu wale wenye biashara, wawadhulumu wale wanaowapimia. Ibn Abbas yasema faanzala Allahu hadhihi alaya, Mwenyezi Mungu akaziteremsha hizi aya, wailul lilmutaffifin. Baada ya kuziteremsha, fa ahsanul kaila, watu wa Madina wakabadilika, wakawa wapima vizuri, na mpaka leo Madina miongoni mwa sifa kubwa za watu wanaoishi Madina ni kuwa watu hawadhulumu kabisa katika mambo ya kilo, kwa sababu hii wailul lilmutaffifin ili wateremkia watu wa Madina. Mpaka leo wanazuoni wasema hum awfa nnasi kailan, kama kuna watu ambao ni waadilifu wakati wakikupimia kwa kilo ni watu wa Madina, mji aliozikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni kauli moja. Kauli nyingine ni kauli ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Abu Huraira asema kulikuwa na mtu wakati wa Mtume pale Madina, ajulikana jina lake ni Abu Juhaina. Abu Juhaina huyu kazi yake kubwa ni biashara, na alikuwa ana kilo mbili, yani ana zile za kupimia zile mbili. Akiwa yeye yuwapima, kujipimia yeye mwenyewe, Ikiwa yeye yajipimia yeye mwenyewe hupima kiukamilifu zile kilo, manake moja ya kuibia, moja ya ukamilifu. Kwa hivyo ikifika mahali sasa ni yeye yuwanunua ili auze, hutoa ile kilo ambayo ya nini ni ya ukamilifu, kwa sababu upande wake kusifanye nini, kusipungue kitu. Lakini watu wanapokuja kununua hutoa ile kilo ambayo kwamba ina upungufu ili awaibie watu. Zikateremka hizi wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun mpaka mwisho. Hizi ni sababu mbili katika zile asbabu nuzul, na ziko sababu ya tatu, lakini tutatosheka na hizi mbili. Wailun, adhabu kali. Wail ni kilima ambacho kwamba huja kushiria ya kuwa anayefuatia au atakayetajwa mbeleni ni mtu ambaye atapatwa na shari. Utaona Mwenyezi Mungu asema wailun likulli humazatin lumaza, kushiria ya kwamba atakayefanya hilo atapata adhabu kali. Utaona Mwenyezi Mungu asema fawailun yaumaidhin lilmukadhibin. Utaona Mwenyezi Mungu asema wailun likulli affakin athim. Mwenyezi Mungu utamuona asema fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim. Utaona Mwenyezi Mungu yasema fawailun lilmusallin. Wakam wakam wakam. Kila ukiona wail ni kilma ambacho kwamba cha sheria, huyu anayetajwa baadaye huyu atashukiwa na shari. Sasa wanazuoni wametofautiana katika kuifasiri hii neno wail, lakini kwa ufupi wailun kama walivyosema ulamai, wasema ni adhabu kali ambayo itampata mtu katika akhira. Kauli nyingine ya ulamai ni kuwa wailun ni wangwa, ni uwanja katika moto wa Jahannam ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia watu maalumu hawa ambao kwamba zimewateremkia hizi wail. Watu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wangwa huo amejalia maji yao ya kunywa ni ule usaha wa watu wa motoni. Yani kule motoni watu wakichomwa, sasa ule usaha rojo lile likiwatoka watu wa motoni, sasa wale ambao kwamba waadhibiwa katika uwanja wa wail wakisikia kiu watakuwa wakiletewa lile rojo, usaha, damu chafu za watu wa motoni, wakitiliwa kwenye mabakuli wakiambiwa kunweni. Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu kama hizi inshallah. Wailun, adhabu kali, lilmutaffifin, ni ya wenye kupunguza kilo. Mutaffifin imetoka katika taffafa yutaffifu, au ukitaka kurudi nyuma kabisa imetoka katika taffa ya taffu. Na atatfif ni ile kilo kabla haijajaa imefika hapa karibu na kuja hapa, mtu weiachia hapo hapo hajazi. Hii ndiyo maana ya at-tatfif. At-tatfif wanasema ma kasura an mil'i al-ina'i min sharabin au ta'am, manake ni kile ambacho kwamba kimepungua, kama ni maji ya kunywa hayajajaa tayari wewe ukaondosha. Ikiwa ni chakula hakijafika mahali pake pa kujaa tayari wewe ukaondosha. Ile ndio huitwa nini? Huitwa at-tatfif. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wailun lilmutaffifin, adhabu kali ni hawa ambao kwamba ni mutaffifin, yani watu ambao kazi yao ni kupunguza zile kilo. Sasa ulamai katika aya hii, ulamai wengi tu Katika kuzungumza wailun lilmutaffifin wameandika maneno mazuri, wasema pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu hii aya yuwazungumza mambo ya biashara, watu wanaopunguza kilo, lakini wasema wanazuoni at-tatfif ni sampuli nyingi, huko kupunguza kilo ni sampuli nyingi. Na wamesema kupunguza kilo ni sampuli nyingi kwa sababu ya maneno ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Ibn Abbas katika jumla ya maneno yake asema as-salatu bimikialin, hii swala ni kipimo, hii swala hupimwa. Faman awfa ufiya lahu, yule ambaye kwamba atakamilisha swala yake vizuri na yeye siku ya kiyama atalipwa vizuri. Waman taffafa, na atakayepunguza, faqad alimtum, mwajua ma qala Allahu, alichokisema Mwenyezi Mungu fi dhalika, kisha akasema wailun lilmutaffifin. Sasa masala haya ni kuwa hizi aya zazungumza wafanyabiashara, lakini Ibn Abbas ameichukua at-tatfif akaitia katika swala. Yani kama ambavyo katika mizani mwanadamu hupunguza, na vile vile pia katika swala kuna watu hupunguza. Kwa hivyo usitarajie Mwenyezi Mungu kwenda kukulipa kikamilifu ikiwa wewe katika ibada za Mwenyezi Mungu au katika swala una upungufu. Ikiwa wewe una upungufu, usitarajie kwenda kulipwa kikamilifu. Katika mifano ambayo ulamai wameipiga ya at-tatfif, wamepiga mifano ya yule, wamepiga mfano wa mwalimu, almuallimu walmuallima, mwalimu. Wewe mwalimu unayesomesha, wewe mwalimu ambaye ikifika mwisho wa mwezi watumana mathalan uletee ile haki yako, tuiita fee, si ndio? Uletee fee. Wakati wewe mwalimu mathalan huna time ya kuwasomesha watoto, wakati wewe mwalimu ukaenda kuwasomesha watoto uenda kuchelewa. Sasa wewe huna tofauti na wale mutaffifin. Wewe wakati ambapo ni wakutoa kuwasomesha wale wapunguza, lakini kile kipindi ambacho ni cha wale kukupa wewe wafanya nini? Wataka kikamilifu, utaki kitu hata kimoja kipungue. Hii yote wanasema ni katika at-tatfif. Miongoni mwa at-tatfif mifano waliopiga wamesema ni kama mtu aliyeandikwa kazi, almuwazzaf, mtu aliyeajiriwa kazi ambaye yuenda kazini kuchelewa, hafanyi kazi vizuri, lakini ikifika mwisho wa mwezi ataka mshahara wake kamili, tena on time. Ikiwa mshahara tarehe 2, hakuna ruhusa kufika tarehe ngapi? Tarehe 3, 2 ni 2. Lakini yeye wakati wa kufanya kazi hafanyi ile kazi namna inavyotakikaniwa, yuingia katika wailun lilmutaffifin. Mke, katika mifano iliyopiga, mke ambaye hamkamilishii mumewe mahitaji yake, au mume ambaye hamkamilishii mkewe mahitaji yake, lakini inapofika yeye kukamilishiwa yeye, iwataka afanye nini? Akamilishiwe kikamilifu, yuingia katika wailun lilmutaffifin au haingii? Wakati wake yeye ataka kikamilifu, wakati wa kumfanyia mwenzake kuna kasoro. Basi wailun lilmutaffifin. At-tatfif ni anwa'un kathira, kupunguza kilo ni sampuli nyingi ambazo ulamai wamezizungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wailun, adhabu kali, lilmutaffifin, ni ya wale wenye kupunguza kilo. Kina nani? Alladhina, wale ambao idhaktalu, zama wakijipimia, ala nasi, kutoka kwa watu. Al-Imam al-Farra amesema ala hii bimaana min, ala nasi bimaana minan nasi. Alladhina, wale ambao idhaktalu, zama wakijipimia, ala nasi, kutoka kwa watu, yastawfun, Wanajipimia kwa ukamilifu. Wakijipimia wao kutoka kwa watu, hujipimia kwa nini? Kwa ukamilifu. Wa idha kaluhum, nazama wakiwapimia hao watu kwa kilo, au wazanuhum, au wakawapimia hao watu kwa mizani, yukhsirun, wanapunguza. Hawa watu ndio shida yao, kama tulivyotangulia kuzungumza. Wakati wao wakijipimia wao, kwa kuwa maslahi ni ya wao kikamilifu, kilo kilo, robo robo, nusu nusu, kilo kasrobo, kilo kasrobo, ni mpaka ile mizani au kile kilo iende mpaka igonge chini kabisa. Ikishagonga chini hii sasa iko sawa hii. Lakini wa idha kaluhum, sasa ni wao ile sukari ashainunua yeye, amejipimia vizuri, alaysa kadhalik. Sasa ni wewe umekwenda kununua hiyo sukari, ile sukari akikupimia kwa kilo au akikupimia kwa mizani, yukhsirun, hupunguza. Ndio wale wafanyabiashara ambao twawaona ile mizani haijagonga, si ndio? Wengine huigongesha na kidole haswa. Kuna wengine wafanya nini? Igongesha na kidole, ndio ilazimishe ile pap igonge, tayari amechukua. Bali siku hizi system imebadilika. Zamani ukienda sukari robo yapimwa, yani at least waibiwa huku waona. Zamani yapimwa ile sukari robo, na wewe waona jamaa hapa aninyosha, lakini haina neno, si ndio? Siku hizi ukifika kuna vifuko haswa, yani ishapimwa ishawekwa. Sasa imepimwa wakati ambao hukuona, si ndio? Sasa zamani ilikuwa yagongeshwa na mkono. Siku hizi hata kama yagongeshwa na ngumi pia huwezi ukajua, kwa sababu wewe ukifika si sukari ni robo. Ukishakutoa pesa wapewa sukari robo, haipimwi, wapewa mfuko tu. Alladhina idha iktalu ala nnasi wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Lakini hapa labda huenda tukawa na kijiswali kidogo tu, kuna tofauti gani ya kilo na wizani? Kwa sababu aya ukiangalia Mwenyezi Mungu asema wa idha kaluhum au wazanuhum. Tumefasiri vipi? Wakiwapimia kwa kilo au wakiwapimia kwa nini? Kwa mizani. Kwa sababu hivi vitu vya kupimia biashara viko mara mbili, na hii ni kwa sababu ya vile ambavyo kwamba hupimwa. Yani kuna vitu hupimwa kwa kilo na kuna vitu hupimwa kwa mizani. Vinavyopimwa kwa kilo ni nafaka, mchele, maharagwe, dengu, pojo, wama ila dhalika. Wewe kadiria tu nafaka yoyote unayojua ni nafaka hupimwa kwa kilo. Dhahabu na fedha haipimwi na kilo, hupimwa na mizani. Sasa Mwenyezi Mungu amezungumza pande zote mbili. Wa idha kaluhum, ikiwa ni mambo ya nafaka wakizipima kwa kilo, au wazanuhum, ikiwa ni dhahabu na fedha wakizipima kwa nini? Kwa mizani. Yukhsirun. Ulamai wasema kilo, alkailu yarji'u ila alhajmi, kilo hurejea kwa ule ukubwa. Mara nyingi kilo huangaliwa kwa ukubwa, mizani mara nyingi huangaliwa kwa uzito. Na hivi ni vitu wafanya biashara wenyewe wajua. Kilo huangaliwa kwa hajmi, kwa ukubwa, ama mizani huangaliwa kwa nini? Kwa uzito. Hii iliyo kwa madukani mwetu hii. Hii ni kilo au ni wizani? Naam, ni wizani ile. Kilo iko wapi? Naam, kile kinachowekwa juu ile ni kilo, kwa sababu sawa. Ama ile ya kupimia ile kwenda ile ni mizani. Tofahamiana mashekhe, ile nini? Ni mizani. Na ukiangalia ile ndio inayopima nafaka, maharagwe sipimwa na zile, mchele usipimwa na zile, ile. Kwa hivyo ni kilo Au ni mizani, lakini wanazuoni wasema tofauti nini hiyo? Kilo yarji'u ila alhajmi na mizani yarji'u ila thiqali, hurejea kwa ule uzito. Sasa katika wakati ya watu wa Maka na Madina, watu wa Maka wao walikuwa wakitumia mizani, kwa sababu watu wa Maka wao walikuwa wakishughulika na dhahabu na fedha, kwa hivyo wao walikuwa wakitumia mizani. Watu wa Madina kwa kuwa wao walikuwa ni wakulima, walikuwa wakitumia kilo. Na hapa ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maarufu, Mtume aliposema alkailu, Mtume asema alkailu mikyalu ahli almadina walwaznu waznu ahli Makka. Kilo, ukitaka kupima kwa kilo, basi kilo ambayo atakikana uizingatie ni kilo ya watu wa Madina, kwa sababu kilo yao ni kamilifu. Ama ikiwa ni kupima kwa wizani, basi kupima kwa wizani ni kuwaangalia watu wa wapi? Ni watu wa Makka, kwa sababu wao biashara zao ni dhahabu na fedha. Na hapo kuna mjadala mrefu ambao tukiuzungumza utatutoa kwenye maudhui yetu, mjadala uliotokea kati ya Imam Maliki na al-Imam al-Layth. Imam Malik mwanachuoni wa Madina na al-Imam al-Layth mwanachuoni wa Misri, kuhusu haya mambo ya kilo na mizani katika hii hadithi ya Mtume, al-kailu mikyalu ahli al-Madina wal-waznu waznu ahli Makka, kwa sababu watu wa Madina ni maarufuna biziraa, watu wa Makka ni maarufuna bitijara. Je, huku sisi tulioko, ikiwa tuna uwezo wa kufuata kilo za watu wa Makka au mizani za watu wa Madina, ndiyo tumeipata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa idha kaluhum wa alladhina, wale ambao idha ktalu, zama wakijipimia, ala nnasi, kutoka kwa watu, yastawfun, wanapima kiukamilifu. Wa idha kaluhum, na zama wakiwapimia wao kwa kilo, au wazanuhum, au wakawapimia wao kwa mizani, yukhsirun, wanapunguza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma kwenye Qur'ani aya mbalimbali, Mwenyezi Mungu ametuamrisha na amewaamrisha wafanyabiashara wakipima, iwe ni kwa kilo iwe ni kwa mizani, wapime kwa ukamilifu. Miongoni mwa aya zinazozungumzia masala haya, Mwenyezi Mungu asema wa aqimul wazna bilqisti wala tukhsirul mizan, katika Suratul Rahman. Wa aqimul wazna bilqisti, simamisheni ile wizani, bilqisti, kwa uadilifu, wala tukhsirul mizan, wala musipunguze mizani. Miongoni mwa aya Mwenyezi Mungu anazungumzia masala haya ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema wa awful kaila idha kiltum, wa awful kaila idha kiltum wazinu bilqistasil mustaqim. Wa awful kaila, pimeni kiukamilifu kilo, idha kiltum, mkipima kwa kilo, wazinu bilqistasil mustaqim. Miongoni mwa aya ambazo kwamba zazungumzia masala haya ni aya iliyomo katika Suratul An'am, Mwenyezi Mungu aliposema wa awful kaila wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wusaha. Wa awful kaila wal mizana bil qisti, manake nyinyi mnaofanya biashara mkipima kwa kilo, mkipima kwa wizani, basi pimeni kiukamilifu. Dhahiri Mwenyezi Mungu asema la nukallifu nafsan illa wusaha. Na aya mbalimbali zinazoshiria kuwa mwanadamu mfanyabiashara akipima yatakikaniwa awe mwadilifu, akipima kwa kilo, akipima kwa mizani, awe ni mwadilifu katika kupima kwake. Bali kuonyesha ya kwamba hili jambo ni ovu, Hili jambo ni baya. Mwenyezi Mungu aliwaadhibu watu, aliwaangamiza watu katika watu waliokuweko kabla yetu. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza na adhabu tatu, kwa sababu watu hawa walikuwa ni wafanyabiashara na wakiifanya hili tatizo. Ni watu gani? Ni watu wa Nabii Shuaib. Nabii Shuaib Mwenyezi Mungu alimtumiliza sehemu inayoitwa Madian, na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu alimtumiliza sehemu inayoitwa Al-Aika, kichakani. Watu wanaoishi maeneo hayo Mwenyezi Mungu aliwajalia ni wafanyabiashara mahodari, na ni watu ambao kila mmoja amemakinika, lakini ila yao, tatizo lao ni kudhulumiana katika biashara. Ile haya masala ya kupunguziana kilo haya. Nabii Shuaibu alipokwenda akawa yuwahimiza wale watu kwanza wamwabudu Mwenyezi Mungu, waate shirki, na wakiingia kwenye biashara wapime kiukamilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumweleza Nabii Shuaibu kwenye Qur'ani aya mbalimbali, miongoni mwa aya Mwenyezi Mungu asema kuwa Nabii Shuaibu aliwaambia jamaa zake, wa ya qaumi awful kaila wa ya qaumi awful mikyala wal mizana bil qisti. Wa ya qaumi awful mikyala, enyi jamaa zangu, awful mikyala, pimeni kwa usawasawa, kwa ukamilifu, almikyala kilo, walmizana na mizan, bilqisti, tena kwa uadilifu, wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, msiwadhulumu watu vitu vyao, wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Nabii Shuaibu ndio dawa aliyoifanya. Ile dawa alipoifanya, wale watu wakamdharau Nabii Shuaib, wakamfanyia istihzai. Nabii Shuaibu alipoanza kuwafanyia dawa, wale mabwana walimwambia Nabii Shuaibu, inna lanaraka fi safahatin, wewe tukikuangalia mtu mwenyewe ni mpumbavu mpumbavu, mjinga mjinga, hujielewi wewe. Nabii Shuaibu akawaambia, laisa bi safaha, mimi sio mpumbavu. Yani watu wamwambia mtumi wao, inna lanaraka fi safahatin, twakuona wewe uko kwenye upumbavu upumbavu tu. Mtume akajiletea akawaambia, laisa bi safaha, sina upumbavu. Wakamwambia Nabii Shuaibu alayhi salam, wakamwambia katika zile aya, wakamwambia Nabii, inna lanaraka fina dhaifa, sisi tukikuangalia wewe mtu mwenyewe ni dhaifu, mnyonge mnyonge, kiko ndefu kondefu, kitembea hata afia huna. Inna lanaraka fi safahati, inna naraka fina dhaifan, tukikuangalia ni dhaifu, yani katika sisi na wewe hata hakuna hata mtu akupigana na wewe, wewe mwenyewe ni hivi tena. Wakamwambia Nabii Shuaibu, walaula rahtuka la rajamnaka, na lau si jamaa zako, na lau si familia yako, na lau si kwamba ni mtu mwenye watu, la rajamnaka, tungelikupiga mawe. Mpaka Nabii Shuaibu ikawa awaambia, arahti a'azzu alaykum min Allah, jamaa, hivi jamaa zangu kwenu nyinyi ni watukufu kumliko Mwenyezi Mungu. Kwa ufupi wakamkadhibisha Nabii Shuaibu. Biashara zikaendelea vile vile zilivyokuwa zikiendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuangamiza. Na Mwenyezi Mungu kusoma kwenye Qur'ani aliwaangamiza kwa adhabu tatu. Katika Suratul A'raf Mwenyezi Mungu asema aliwaangamiza na ar-rajfa. Ar-rajfa ni mtetemeko wa ardhi. Mwenyezi Mungu asema fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Ukisoma katika Suratu Hud Mwenyezi Mungu asema aliwaangamiza na ukelele. Mwenyezi Mungu asema wa akhadha alladhina dhalamu as-sayha. Ukisoma katika Suratu Shuara Mwenyezi Mungu asema aliwaangamiza na adhulla, kivuli.
Kivuli chaangamiza? Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwaangamiza kabisa, kuwamalizia, Mwenyezi Mungu akawaletea joto siku 7. Sisi tunasema Mombasa kuna joto. Leo Mombasa si joto hili. Mwenyezi Mungu aliwaletea joto siku 7. Joto bimaana ya joto, ndani hakukaliki, nje hakukaliki. Ilipofika ile siku ya 7, ghafla wakiangalia mbinguni wakaona kivuli kama kwamba kwataka kunyesha. Kile kivuli kuna mahali kimesimama hivi. Mmoja katika wao akenda kwenye kile kivuli kusimama. Alipoketi kwenye kile kivuli akawa yupata ubaridi mzuri. Akamwambia wenzake, njooni, njooni, kuna kivuli. Watu wakamiminika tele kwenye kile kivuli. Mwenyezi Mungu ile baridi akaifanya ni baridi ya kuzidi, ikawaangamiza wote hapo hapo. Desturi, muona kila kitu Mwenyezi Mungu akileta hukileta kwa kipimo. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu Mwenyezi Mungu akiumba kwa kipimo. Chochote ambacho Mwenyezi Mungu akiumba kikizidi kipimo chake kitaangamiza. Hizi mvua zinazonyesha hizi zikiongezeka kipimo chake ndio hizo gharaka mnazozisikia. Huu upepo unaovuma huu, ili tuishi ni mpaka uvume saizi hii. Ukivuma zaidi ya kiasi chake tutapeperuka sote tufele mbali. Wewe watembea ghafla upepo ukubeba ukupiga na ukuta, umekufa. Mwenyezi Mungu akawaangamiza kupitia kwa baridi kali kwenye kivuli. Wenyewe wameketi wapata ubaridi, Mwenyezi Mungu akajalia kile kivuli kikawa, kile kibaridi kikawa kikali mpaka wakafa wote walioko mahali pale. Mwenyezi Mungu katika sura Ash-Shu'ara yasema, fa akhadhahum adhabu yawmi dhulla, fa akhadhahum adhabu yawmi adh-dhulla innahu kana adhaba yawmin adhim. Kwa ufupi ndugu zangu, kosa dhambi ambalo Mwenyezi Mungu amewaangamiza nalo watu waliotangulia ni kuonyesha kwamba kosa hili si dogo, ni kosa kubwa, na yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na kosa hili ajitayarisha na yeye kuangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anatupangia adhabu tofauti, na huenda baadhi ya matatizo tunayoishi nayo ni kwa sababu ya hawa watu ambao hupunguza kilo. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, khamsun bi khamsin, mambo matano mkiyafanya Mwenyezi Mungu atawapa adhabu tano. Mtume asema, ma naqadha qaumun al-ahda illa sallata Allahu alaihim aduwahum. Watu ukiwaona watu kazi yao ni kutangua ahadi, yani huweka ahadi kisha wakaitangua ile ahadi, basi watu hawa kwa hili kosa lao Mwenyezi Mungu atawaletea adui, adui ambaye atawapiga, atawashinda. Umma wowote ukiuona hauna promise, hauna ahadi, ujue Mwenyezi Mungu atawaletea adui na adui yule atawapiga, mwisho atawashinda. Kisha Mtume jambo la pili akasema, wala hakamu bighairi ma anzala Allah illa fasha fihimul faqru. Ukiwaona umma wahukumiana hawatumii Qur'ani wala hadithi, watu wale Mwenyezi Mungu huwaletea umaskini. Ukiona umma hawahukumiani, yani mwizi hakatwi mkono, mzinifu hapigwi mawe wala hapigwi hadi, mwenye kusingizia watu machafu hapigwi mboko zile zake. Ukiona umma waishi hakuna kusimamisha hadi za Mwenyezi Mungu, watu wale Mwenyezi Mungu huwapa ufukara. Jambo la pili. Jambo la tatu, Mtume akasema, wama dhaharatil fahishatu fihim illa dhahara fihim at-ta'un. Ukiwaona watu uzinifu kwao umeenea, ukiona watu Uzinifu kwao umeenea, yani uzinifu ni jambo la kawaida. Kama ulimwengu wa leo. Ulimwengu wa leo kijana kubalighi mpaka yuaoa hajapona mwanamke aonekana huu ni mshamba huyu. Ili uonekane umeendelea, ile siku umebalighi tayari wewe umeingia kwenye jihadi. Sasa Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu ambao watakithirisha zinaa, Mwenyezi Mungu huwaletea maradhi ya kuenea. Na leo angalia maradhi yaliyoko leo. Maradhi yaliyoko leo. Zamani ilikuwa mtu mzinifu, maradhi makubwa yanayoogopewa nkaswende. Zamani ilikuwa mtu maradhi, yani mtu akishikwa na kaswende aonekana da apata maradhi makubwa, na ni maradhi hayapatikani ila watu ambao ni wazinifu wazinifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona viumbe wamekwenda wakatafuta dawa ya kaswende wakaipata, Mwenyezi Mungu akaleta maradhi mpaka kesho kutafuta dawa haionekani. Tofahamiana? Na wallahi siku ikavumbuliwa dawa ya ukimwi, Mwenyezi Mungu ataleta maradhi makubwa zaidi kuliko ukimwi, kwa sababu ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Mwida watu wamekithirisha zinaa, Mwenyezi Mungu huwaletea maradhi hata majina hawayajui. Ulimwengu huu watu walivyosoma, watu namna wanavyojua kuchambua, wameweza kutengeza madawa ya kila kitu, lakini watu mpaka leo dawa ya ukimwi utasikia tu impatikana haionekani, impatikana haionekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwatutia kibati. Mwenyezi Mungu atuepushe inshallah. Kisha Mtume akasema, wama taffafu alkaila illa muni'u nabata wa ukhidhu bisinin. Na Mtume asema, na ukiwaona watu kazi yao ni kupunguza kilo, haya tunayoyazungumza haya, Mtume asema adhabu yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwanyima ile mimea. Yeye ni mtu yuwalima, badala ya kuvuna kitu kingi kulingana na vile alivyo, yuwavuna kitu kidogo tu. Kisha mwisho Mtume akamalizia akasema, wala mana'u zakata illa habasa Allahu anhumul matar. Na watu ukiwaona watu hawatoi zaka, Mwenyezi Mungu na yeye huzuia mvua zisinyeshe. Kwa hivyo kuna mambo matano ndugu zangu, watu wakiyafanya wangojee adhabu tano kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa hayo mambo matano, ukiwaona watu biashara zao ni kudhulumiana katika kilo na mizani, kama aya zinavyotuzungumzia, basi ujue watu kama hao adhabu yao Mwenyezi Mungu atakaowaletea ni kuwazuia ile mimea. Yani mtu alime, mvua inyeshe, lakini akija akivuna, akiangalia na juhudi aliyoweka, iwaona juhudi yake ni tofauti na kile ambacho amekipata. Kwa ufupi ndugu zangu, haya maneno ilikuwa tuambie wafanyabiashara, lakini kwa sababu wafanyabiashara huwa hawaji kusikiza darasa, darasa zao ni kule biasharani, basi tutaambia na sisi hapa kwa hapa. Kwa ufupi ndugu zangu, yeyote ambaye Mwenyezi Mungu atamjalia katika sisi awe ni mfanyabiashara, basi ahakikishe biashara yake akipima kwa kilo, akipima kwa mizani, awe yuwapima kwa uadilifu. Mtume katika hadithi ametufundisha akatuambiaje? Zin wa arjih, pima na uongeze. Pima na ikiwezekana chukua kitu kidogo, fanya nini? Uongeze. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufungua ile biashara, huitilia baraka ile biashara. Wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika, kwani hawayakinishi hao, annahum, kuwa wao, mab'uthuna, ni wenye kufufuliwa. Mwenyezi Mungu auliza, kwani hawa mabwana hawa wafanyi biashara hawa wenye kudhulumu watu haki zao, Hawajui kwamba kuna kufufuliwa baada ya mwanadamu kufa atafufuliwa. Liyaumin adhim, watafufuliwa tena siku kubwa. Liyaumin adhim, kufufuliwa kwenyewe watafufuliwa siku ambayo ni kubwa. Ukubwa wake nini? Mwenyezi Mungu asema yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama lirabbil alamin, kwa mlezi wa viumbe vyote. Siku ya Kiyama, yaqumu nnasu, tulizungumza katika Ramadhani tukasema siku ya Kiyama ni siku moja. Makumbuka tuzama maneno, tusema Ramadhani ni siku ya Kiyama ni siku moja lakini ndefu. Ni siku moja lakini ndefu. Katika siku hiyo kutafanywa kila kitu. Watu wakitolewa makaburini, binadamu sote kisha kupigwa parapanda ya pili, tukitolewa kwenye makaburi, watu watakuwa wapelekwa katika ardhul mahshar. Yani tukitolewa makaburini hakuna majumba, hakuna miti, hakuna milima. Hii ardhi ni tambarare moja kwa moja. Sasa binadamu wote tukitolewa itakuwa twasukumwa kwenye ardhul mahshar. Ardhi yote hii au binadamu sote itakuwa tumezungukwa na malaika. Yani sisi tuko katikati, kote tumezungukwa na nani? Na malaika. Tupelekwa katika ardhul mahshar. Tukifika kwenye ardhul mahshar, ile ardhi ambayo sasa Mwenyezi Mungu ndio atakayotuhesabu nayo, tutasimama tu. Haina maana tukishakufika tu watu wataanza kuhesabiwa. Tutasimama tu, watu watasimama tu. Mwenyezi Mungu hatuambii lolote. Miaka mingapi tutasimama? Ikhtilafu za ulama, baina wanaosema tutasimama miaka 80, baina wanaosema tutasimama miaka 80 ya duniani yani, baina wanaosema tutasimama miaka 40 kwa hii miaka yetu ya duniani, baina ya wanaosema tutasimama miaka 100. Tumesimama tu. Kipindi hicho cha miaka 40, 80, 100. Na hii miaka ni hadithi ziko hapa, nimezitaja tu, lakini kila mmoja katika hiyo na hadithi yake. Katika miaka hiyo yote tumesimama, Mwenyezi Mungu atakuwa akituambia nini? Mwenyezi Mungu atakuwa akituuliza swali moja tu. Atakuwa akituuliza limanil mulku al-yawm. Hilo swali hilo moja tu atakuwa akiuliza limanil mulku al-yawm, leo falme wa nani? Binadamu kwa ile hali tutakayokuwa nayo na ile hofu tutakayokuwa nayo, sote tunajua ufalme ni wa Mwenyezi Mungu, lakini hakuna hata mmoja atakayeweza kujibu. Mwenyezi Mungu atakuwa akiuliza limanil mulku al-yawm, sote kimya. Limanil mulku al-yawm, kimya. Limanil mulku al-yawm, kimya. Mwenyezi Mungu akituona hatujibu, atakuwa akijibu mwenyewe akisema lillahi rabbil alamin, ufalme leo ni wangu. Duniani msilikuwa mna vijifalme falme vyenu, sasa hii leo ufalme lillahi rabbil alamin. Katika hii miaka tutakayosimama, iwe ni 40, iwe ni 80, iwe ni 100, kwa ikhtilafu ya riwayat, hali binadamu watakayokuwa nayo, watakuwa na hali ya kumiminika jasho, kila mmoja kwa kadri ya madhambi yake. Kuna watu madhambi yake duniani ilikuwa ni kidogo, yani kheri zake ni nyingi, lile jasho lake litafika kwenye macho ya miguu, kwenye zile kaabaini, zile macho ya miguu zile, yani ile jasho lile litakuwa iliyozama ni miguu yake nyayo mpaka kwenye kaabaini. Kuna watu jasho lao Watazama kwenye jasho lao mpaka kwenye magoti, yani madhambi hayo. Kuna wengine ila hiqwaihi, hapa katikati hapa ambapo mtu hufunga kikoi au mtu akafunga ukanda hapa. Kuna watu jasho lao litakuja mpaka kwenye mitulinga. Yani kuna watu ile siku ya kiyama amesimama hiyo miaka 40 amezama ndani ya jasho, imbakia shingo tu. Yani kama ni toa, kama ni kheri answali swali, basi ni shingo tu hii. Kuna watu watazama ndani ya jasho, yani pale alipo yeye amezama ndani ya jasho kulingana na madhambi yake aliyokuwa akiyafanya. Kwa hivyo kila mmoja atakuwa katika hali hiyo. Waumini, Allahumma ja'alna minhum, waumini katika hiyo miaka 40 au 80 au 100, Mtume asema kwa wao wataona ni kama kiasi cha kuswali swala ya faradhi tu. Yani kama hivi sasa dakika 6 mpaka 7 hivi tutaswali swalatul ishai, basi wao muda wote huo hawatauona mrefu, wataona kama tuswali, tumetawadhi, tumeswali ishai khalas. Wale watakaoona muda ni mrefu, watakaopata matatizo ni hawa wengine ambao kila mmoja ana madhambi kadiri yake. Yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Katika suratul Ma'arij Mwenyezi Mungu asemaje? Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirin laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij ta'ruju al malaikatu warruhu ilayhi fi yawmin, fi ilikuwa Mwenyezi Mungu, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, yani siku moja kwa Mwenyezi Mungu kwa kipimo chenu nyinyi duniani ni 50,000 sana. Sisi tukihesabu miaka 50,000 kwa Mwenyezi Mungu hiyo ni siku moja imepita. Tukihesabu miaka 50,000 kwa Mwenyezi Mungu hiyo ndio siku ya ngapi imepita. Kwa hiyo tukisema ya kwamba tutasimama takriban miaka 80, si miaka kidogo, watu wamekaa, kisha ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa aanze kuwahesabu watu. Yani watu wakiona dhiki imezidi, sasa watu waanze kuambiana tufanyeje, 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 tufanyeje. Ndio watu wamwendee Nabii Ibrahim, wamwendee Nabii Adam kwanza, tuombe kwa Mwenyezi Mungu, basi hivi tulivyosimama yatosha, Mwenyezi Mungu atufanyie hisabu. Mwenyezi Mungu. Nabii Adam asema, jamaa, mimi sitaweza, mimi mwenyewe nina yangu, nafsi nafsi, nendeni kwa Nabii Nuhu. Watu haya sote tunaamini kwa Nabii Nuhu. Nabii Nuhu aseme la, na mimi pia si nafasi yangu, mimi mwenyewe nina yangu, kuna kadhaa kadhaa. Nendeni kwa Nabii Ibrahim. Watu wote washukie kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim aseme jamaa, mimi sitoweza, kuna hivi na hivi na hivi. Nabii Ibrahim yeye kila mtume yuelekeza atuambie sote nendeni kwa Nabii Musa, yule aweza akawasaidia, sote tunaenda kwa Nabii Musa. Yani watu wamechoka kusimama, sasa tutakufanya nini? Tunataka tuhesabiwe. Watu waende kwa Nabii Musa. Nabii Musa awaambie jamaa, mimi pia sitoweza, mimi pia nina yangu. Nabii Musa atuelekeze, atuambie ndeni kwa Nabii Isa. Nabii Isa aseme jamaa, hata mimi pia sitoweza. Nabii Isa aseme angalia, hakuna awezaye haya mambo ya leo. Mwenyezi Mungu leo amekasirika, hasira ambazo hazina kipimo. Awezaye leo kazi yake ni Mtume Muhammad. Nendeni kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena watu waende kwa Mtume Muhammad, wakenda wakimwambia tu Mtume aseme ana laha, hii yangu hii, mwenda wapi? Hii yangu mimi, ana laha, ana laha. Basi tena Mtume aende akasujudu chini ya arshi amuombe Mwenyezi Mungu. Mtume asema nitamuomba Mwenyezi Mungu na sifa ambazo sizijui, atanifungulia siku hiyo. Mwenyezi Mungu anaambia Muhammad, inua kichwa, wataka nini? Nimwambia Mwenyezi Mungu umma wangu ya Rabbi. Hapo hapo Mwenyezi Mungu anaambie nenda ukachukue katika umma wako kuna watu 70,000, nenda ukawaambie waingie peponi hao. Allahumma ja'alna minhum. Waje wachukuliwe 70,000. Haya, hesabu zaanza sasa dhahiri, hao waingia peponi, hakuna hisabu, hakuna lolote. Basi tena hesabu iendelee mpaka imalizike. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Tumalizie, kumsimamia Mwenyezi Mungu ni haki kwa kila namna. Je, kumsimamia binadamu? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Je, kumsimamia mwanadamu? Masala ya kumsimamia mwanadamu, masala ya mtu kumsimamia mtu mwingine ni yafaa haifai? Kwa sababu siku hizi kwa bahati mbaya utasikia kila kitu ni bid'a, kitu ni haramu nini. Ukimsimamia babako wewe ni mushrik. Ukimsimamia mwalimu wako wewe ni mubtadia, wewe ni khurafi. Ndio lugha zinazotumika, lugha za kejeli. Masala ya kusimamiana katika Uislamu yako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku Jaafar ibn Abi Talib, Jaafar ibn Abi Talib ni ndugu na Sayyidina Ali, baba mmoja. Jaafar ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib. Jaafar alikuwa ni mkubwa, Sayyidina Ali ni mdogo. Jaafar ibn Abi Talib ni katika wale Waislamu waliogura wakaenda Habasha. Siku Jaafar alipotoka Habasha, alipoingia Madina, Mtume kumuona Jaafar, hadithi yasema Mtume alimsimamia Jaafar. Na kipindi hicho Mtume ilikuwa ametoka, amepata ushindi Khaibar. Mtume akamsimamia Jaafar, akampiga makamama. Kisha Mtume akasema, sijui leo ni furahi na nini, biqudumi Jaafar am bi fathi Khaibar. Ni furahi kwa sababu Jaafar ndugu yangu amekuja, au ni furahi kwa sababu Khaibar imefutahiwa? Hii ni nasu ya kwanza. Talha ibn Ubaidillah alimsimamia Ka'b ibn Malik. Talha ibn Ubaidillah ni mmoja katika al-asharatul mubashsharuna bil janna. Ka'b ibn Malik ni mmoja katika wale masahaba ambao walifanya kosa wakati wa Mtume katika vita vya Tabuk. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha Waislamu wasizungumze na wao kwa siku 50, ambao walikuwa ni masahaba watatu: Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabi'a na Hilal ibn Umayya. Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume asizungumze na hawa watu, watu ikawa hawazungumzi na wao, hawana shughuli na wao. Siku ilipoteremka tauba yao, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, nyuma yake Mwenyezi Mungu asema wa ala thalathati alladhina khulifu katika sura At-Tauba. Ilipoteremshwa tauba ya hawa watu watatu, Ka'b ibn Malik alipoingia msikitini, Talha ibn Ubaidillah alimsimamia. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakusema kwamba ni shirki wala hakusema ya kwamba ni ukafiri. Saadu ibn Muadh katika vita vya Khandaq alijeruhiwa. Wale Bani Quraidha waliposhikwa, naam ni Bani Quraidha waliposhikwa wale Mayahudi, ikawa mwenye kuwatolea hukumu ni Saad ibn Muadh. Na Mtume aliamrisha Saadi apelekwe msikitini, atibiwe msikitini. Ile jeraha lake lilikuwa ni jeraha baya, na taban alikufa na hilo jeraha. Alipokuwa Saadi yuwaletwa, yuwabebwa, yuwaletwa ili atoe hukumu ya wale Bani Quraidha, alipotokea Mtume akamwambia maswahaba, qumu ila sayyidikum, msimamieni bwana wenu. Watu wote wakasimama. Kwa ufupi ndugu zangu, si haramu kumsimamia mwalimu wako, kumsimamia mgeni, kumsimamia rafiki yako, kumsimamia babako, kumsimamia mtu mzima, kumsimamia yoyote si haramu. Haramu itakuja wapi? Haramu itakuja ikiwa huyo mwenye kusimamiwa yeye yuwalazimisha kusimamiwa, hapo haramu itakuja. Sawa. Kwa mfano mtu ni mwanasiasa au ni Ana cheo kidogo. Sasa akitokea tu akiingia lazima sote tusimame attention hivi, na hakuna ruhusa kuketi mpaka yeye aseme haya ketini. Ndio haramu itakuja hapo. Sasa mashekhe, haramu itakuja hapo. Lakini kama wewe wasimama kwa ajili ya kumheshimu mtu, kwa ajili ya kumtukuza, kwa ajili ni bashasha, ni kuungana, jambo kama hili si haramu. Mtume katika hadithi asema, man sarrahu an yatamathala lahu an-nasu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote anayependa kusimamiwa, yoyote anayependa kusimamiwa, yani ukijiona kwenye moyo wako ushaingiwa na maradhi ya kupenda kusimamiwa, Mtume asema basi mtu huyo faliyatabawa maq'adahu minan nar, aandae makazi yake motoni. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.